Asilimia 30 ya pato la taifa visiwani Zanzibar huchochewa na sekta ya utalii. Baadhi ya mataifa kutoka nchi mbalimbali visiwani Zanzibar yamekuja kuelezea matumizi ya baadhi ya bidhaa ambazo hutumika katika mapishi. Naibu Katibu Wizara ya Biashara na Viwanda anaanza kuelezea namna ya mataifa hayo yanaweza kufaidisha sekta ya utalii kupitia aina za mapishi hayo, na hapa anaanza kuzungumza.
Ya kampuni ya Unilever Food Solution. Hii ni ambao wanatoka Misri, hawa ni wapishi au machefu, na walikuwa wana promote jinsi gani ya upishi wa vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya. Kwa hivyo kulikuwa na washiriki wengi kutoka mahoteli mbalimbali, wapishi wa mikahawa mbalimbali mikubwa ya hapa nchini na nje ya nchi, na waliokuja kuona ni jinsi gani mapishi haya ambayo yanatokana na Unilever Food Solution yanavyofanyika, na kwa kweli ilikuwa ni event nzuri sana. Watu wameweza kujifunza kupika mapishi ya aina mbalimbali, na nadhani itakuwa ni msaada mkubwa, hasa ukizingatia kwamba nchi yetu hii imekuwa na mahoteli makubwa sasa ya kitalii ina uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mahoteli mengi yamekuwa yakifunguliwa ni makubwa, kwa hivyo yanahitaji upishi wa aina mbalimbali.
Mi naitwa Hamza kutoka Mushos, Hamza Abdul Tayab kutoka Mushos. I'm part of the directors. Sisi hapo tumefanya partnership kubwa sana na Unilever Group. Pahali sisi ndio tumepata the distributorship for all of East Africa. Zanzibar ndio main tourism industry, tourism sector ya whole of Tanzania. Zanzibar iko on the top, na sisi our own base hapo kwa Zanzibar tuko ndani kabisa.
Our ambition ya kampuni yetu iko ya kujiombea because sisi tuko Watanzania kadhaa na tumewaandika Watanzania kadhaa also na kufanya collaboration kwa sababu Tanzania iko na nafasi mingi ya kufanya biashara.
Endelea kufuatilia matukio mbalimbali kupitia hapa Sema Africa TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kutokea visiwani Zanzibar, Abdalla Balozi.